Naitwa Lucas Kisato, ni mwanachama wa asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa Tanzania, UNA. Ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na kirusi cha corona kinaathiri watu wa rika zote na umeleta athari nyingi sana ulimwenguni, hasa kwa vijana. Na mpaka sasa tumeona ulimwenguni athari kubwa sana zimetokea ambazo zimepelekea mpaka matatizo mbalimbali ikiwemo vifo, uchumi kushuka, na ndio maana tunahimizwa sana na Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na taasisi na mashirika ya kimataifa ambayo yanahusiana na masuala ya afya kwamba tuchukue tahadhari, tujikinge, tuwe makini ili kupunguza au kutokomeza kabisa maambukizi ya ugonjwa huu hatari wa COVID-19. Mpaka sasa tumeona baadhi ya vijana wengi sana wako nyumbani ambao walikuwa wanafanya biashara au kazi kwenye sehemu mbalimbali za kijamii kama vile kwenye mahoteli. Hii inatokana na kufungwa kwa hizo sehemu ambazo imetokana na athari za ugonjwa huu hatari wa COVID-19. Pia ugonjwa wa COVID-19 umeathiri kwa kiasi fulani ngazi ya familia. Hivyo basi, kwa namna moja ama nyingine, kama ngazi ya familia tunatakiwa kuchukua tahadhari. Ukiwa baba, mama au mlezi, unatakiwa uilinde familia yako kwa kuhakikisha unazingatia usafi wa mazingira, usafi binafsi, na ikiwemo kufuata maelekezo yanayotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na Wizara ya Afya ya nchini kwetu Tanzania. Tunashauriwa pia kuhakikisha tunakula vyakula vyenye kujenga kinga ya mwili wetu, vyakula vyenye virutubisho mwilini, bila kusahau mazoezi. Tuepuke mikusanyiko, tuepuke kusogeleana. Pia napenda nichukue fursa hii kukuambia kwamba unatakiwa uwe makini sana na zile taarifa ambazo si sahihi.